Mwasikia wazee wa Yanga eh?
Usisahau kusubscribe, kulike na kushare
Na mimi nafurahi. Mimi nafurahi kwa sababu wanaendeleza msimamo wao ili bodi ya ligi watuambie sisi ambao tulikuwa tunatamani kupata majibu.
ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.
Unajua kila kitu kinaendeshwa kwa kanuni na taratibu. Na unajua kuna namna watu wanaona Yanga kama wenda wazimu fulani hivi, watu ambao hawajielewi, lakini ukikaa chini ukawafuatilia vizuri zaidi, wanazo hoja ambazo wanatakiwa kujibiwa ili wafanye bodi ya ligi wanachotaka kukifanya. Na kama ilishindikana kuwakata pointi Simba tarehe 8 Machi 8, basi vivyo hivyo wanaamini kwamba lazima ishindikane mpaka watakapopata majibu. Wao wanahitaji tu kupewa sababu za msingi kwa nini tarehe 8 mechi iliahirishwa, alihali haukutumika utaratibu wowote wala kanuni yoyote ambayo inaongoza mpira haikufuatwa. Sasa ujasiri wanaokosa bodi ya ligi, tulikosa kufuata kanuni tarehe 8, wanachanganyikiwa tarehe 15 tunafuataje kanuni kumnyang'anya huyu pointi 3, na wakati kuna mambo ambayo tuliyakosea mwanzoni, na ndicho Yanga wanachokitaka. Na huu msimamo unaoendelea, mimi naamini ndo afya ya mpira wetu inakwenda kukomaa zaidi.
Okay.
Na msimamo huo unakwenda kuonyesha namna gani ambavyo hizi klabu kubwa zenye nguvu ambazo nguvu zimepewa na wananchi na viongozi wa mpira wanakwenda kusimamia sehemu gani. Unajua, unaweza ukaona kama Yanga hawakai vizuri ila hawajielewi, ila ninavyowasikiliza na kuwaangalia Yanga wamemaanisha kwamba tarehe 15 hawachezi. Na ndo mtihani uliopo kwa bodi ya ligi, wasipocheza watawafanya nini ambacho walishindwa kuwafanya wenzao tarehe 8. Kwa mpira wetu mimi naona kama halina afya. Hapa naweza nisiwe kwenye gari la wazee. Lakini najua ni matokeo ambayo yanazalishwa na makosa ya bodi ya ligi pamoja na TFF, kwa sababu kukaa kwao kimya, kuto kuwajibu watu waliowaweka kwenye madaraka. Unajua vilabu vya mpira ndo bosi wa TFF pamoja na bodi ya ligi. Wao ndo wamewaajiri wale ndo wanawahudumia hawa. Kwa hiyo kama unanihudumia mimi ni bosi wako ujue. Kwa hiyo bodi ya ligi inahudumia hivi vilabu vya mpira. Kwa hiyo vilabu vya mpira ni mabosi kwa bodi ya ligi. Kwa hiyo kama umeshindwa kuwahudumia hawa wote kwa usawa, kuna shida sehemu. Mimi nafikiri hekima ambayo ingetumika kwa bodi ya ligi na TFF, wangetafuta tu mbuzi mmoja wa kafara ili afe na huu mzigo, ili aondoke, mambo mengine yaendelee. Kwa sababu mpira unatakiwa kuwa na afya na unatakiwa kuwa na afya na usawa. Haiwezekani leo mtu anakuja uwanjani, anazuiliwa kufanya mazoezi kama wanavyodai wao na watu wasiojulikana, alafu wanaondoka wanatuma taarifa kwa umma kwamba hatuchezi mechi kesho. Alafu bodi ya ligi unaamka asubuhi unasema mechi ipo kama kawaida. Alafu baada ya dakika chache unapindua maelezo kwamba mechi hakuna bila kutumia kanuni yoyote. Alafu unawaambia watu kuna viashiria vya rushwa, kuna masuala ya amani. Unamhakikishia nini huyu Yanga kwamba tarehe 15 aje ili apate kwamba kuna amani na kutokuwa na usalama, hakutakuwa na rushwa? Na wale, unajua bodi ya ligi ni kama inawadharau wadau wote wa mpira, kwa sababu na TFF pia kwa ujumla, kwa sababu huwezi kufanya jambo kama hili likaendelea hivi bila kuomba radhi kwa watu ambao wameathirika. Tunaona viongozi wetu waeledi wanaoongoza nchi yetu wanapofika sehemu wanaona kabisa kuna jambo limetokea, tumeathiri umma wa Tanzania, wanakuja na kuomba radhi. TFF na bodi ya ligi ni nani? Wana kitu gani ambacho kinawapa kiburi cha kuto kuomba radhi wa Tanzania walioghafirika siku ile tarehe 8? Lakini wao wameamua kukaa kimya na kuona watu wote kwamba hawana akili, wao ndo wako sahihi, kwamba tarehe 15 tutawapangia, mtakuja tena, na mkituzingua tutawapangia tena tarehe nyingine. Ndio maana Yanga wanasimama wanasema hatutaki kucheza mpaka tupate majibu, ni nini kilitokea tarehe 8 na kanuni ipi ilitumika. Kwa sababu tukumbuke mpira unaongozwa kwa kanuni na taratibu. Achilia mbali na wachambuzi wengine wenye njaa wanaotafuta chakula, wanaoongea tu kwa sababu ya kulinda ugali wao. Tunazungumzia mustakabali mzima wa mpira wetu wa Tanzania unapoelekea ni wapi. Tuna host AFCON, mashindano makubwa, lakini pia tunashiriki mashindano makubwa makubwa. Mpaka leo ligi yetu haijaisha. Kwa nini? Kwa sababu ya uzembe mdogo mdogo tu tunauona ambao unaendelea, na watu wamekaa kimya tu wanazungumzia vitu vingine. Ifike wakati ili sakata la Simba na Yanga lisiwe kubwa kuliko mambo mengine yote. Na nguvu hizi timu mbili zilizopewa, Kuna watu wanapoteza uhai wasipokuwa makini, kwa sababu mwisho siku watu wana nguvu ambayo haijulikani inatoka wapi, na wewe unachukulia tu kawaida, unadharau tu. Kuna madhara makubwa ambayo yanaweza yakatokea. Nani wa kulaumiwa? Bado mimi katika sakata hili lote ninamlaumu TFF, ninamlaumu bodi ya ligi, ninamlaumu Karia, ninamlaumu mzee Mguto na watu wote ambao wanaosimamia mpira wetu, kwa sababu wameshindwa kusimamia nafasi zao.
Ndio. Kwako sasa Festo Simkwai, huo ni mtazamo wake Bwana Machange. Wewe mtazamo wako upoje? Kwa sababu ukiangalia hawa wazee wa Yanga wametoa maelezo yao, nao umewasikia.
Kwa nafasi yao wao, huu ni muda wao wa kuwa pamoja na timu yao, lakini bado uongozi wa juu wa klabu ndio unaojua ni kitu gani cha kufanya sahihi. Na of course kiongozi wa juu wa klabu ambaye ni Rais Engineer Hersi Said ameshazungumza hilo, na tunapata taarifa kutoka Yanga kwa kupitia kwa afisa habari wa klabu ya Yanga, maelezo yao kwamba hawatopeleka timu, na najaribu kupitia pitia hapa taarifa, naona tarehe 15 Yanga ndo watasafiri kuelekea Mbeya tarehe 15 kwa maelezo ambayo nayapata hapa sasa. Kama nilivyosema, na sitoweza kubadilisha chochote. Of course naheshimu kauli za wazee pia, wanajaribu kukumbushia pia na wanajaribu kuelezea kwamba wao msimamo wao kama klabu ni huo pia. So mimi nasubiria tarehe 15 ili tuweze kuona baada ya matokeo ya tarehe 15 Costa ndo tutakuwa tuna kitu kingine kipya cha kuzungumza, lakini kwa sasa ni yale yale tu, ila tunasubiria tuombe Mungu hiyo siku tuweze kufika. Baada ya matokeo ya tarehe 15 ndo tutaweza kuwa na kitu cha kuzungumza kama Yanga watapeleka timu ama hawatopeleka timu, na kama watakatwa pointi 3 na pointi 15.
Lakini ukiwasikiliza wenyewe wanakuambia kama watakatwa timu manake kwao ligi itakuwa imeishia hapo.
Sasa ligi haiwezi kuisha kwa kauli za wazee wa Yanga.
Kama watakatwa point
Na wanasema ligi haiwezi kuisha kwa kauli za wazee wa Yanga. Na ligi inaishiaje hivyo? Kwa maana wazee wa Yanga wataweza kuzuia timu nyingine zilizosalia 15 zisicheze, wao wasicheze sawa.
si hawachezi tena.
Maanake Yanga kwa asipopeleka timu tarehe 18 sana anakatwa tena pointi. Anakatwa pointi 3 na 15 nyingine. Kwa hiyo inakuwa mchezo ndio huo huo. Kama wataweza kumkata kwenye mechi dhidi ya Simba, pasi na shaka asipopeleka timu game dhidi ya Prison watakatwa pointi. Vivyo hivyo na game dhidi ya Dodoma pia watakatwa pointi. Maanake bodi ya ligi wao watataka kuonyesha kwamba kwa sasa wanafanya kazi na wanajaribu kufuata hizo taratibu na kanuni, kwa sababu Yanga watawaweka mtegoni bodi ya ligi, na bodi ya ligi wanasubiria kuutegua huo mtego, kwa maana ya kwamba shindwa kufuata kanuni tarehe 8 Mei 2021 na tarehe 8 Machi mwaka huu pia wameshindwa, of course, kwa sababu ilikuwa ni wao kuweza kufafanua vizuri kama timu imezuiliwa kufanya mazoezi, kuna rumu ambayo itaweza kumpa yeye hiyo timu mgeni kutokuja kwenye mechi, au ni kitu gani kitaweza kuchukuliwa hatua kama wale waliosababisha timu mgeni kuto kushindwa kufanya mazoezi na kuweza kuchukuliwa hatua, na pia kuweza timu mgeni ama timu mwenyeji kuweza kupigwa faini na akaweza kupewa timu ambayo imeletewa shida pia, lakini bado hiyo na yenyewe pia haikuweza kuweza kuchukuliwa hatua. Sasa sababu za kuahirisha mechi zinafahamika, kuwe na sababu ya msingi. Sababu ya msingi ambayo kwa maelezo ya bodi ya ligi na TFF ni kwamba kulikuwa kuna viashiria vya uvunjifu wa amani na taarifa nyingine ambazo sio rasmi kutoka bodi ya ligi kwamba kulikuwa kuna viashiria vya rushwa. Sasa hazikuwekwa bayana hizo sababu ni zipi na hivyo viashiria ni vipi. Kwa hiyo hiyo ndo concern ya Yanga, kwa maana wao wanahitaji sababu ya msingi ipi, na ndio maana wanajaribu kusema kwamba hawatopeleka timu. Sasa siku zinakaribia, tusubiri kuona kama Yanga wataweza.
Makali yao na kuweza kuwaadhibu Yanga, then tuweze kupata pa kuanzia. Hiyo ndo shida ya Yanga. Kama watu peleka timu wanahitaji kuona kwamba tunapataje mabadiliko haya ya namna ambavyo viongozi wanaweza kuwa kanuni zikaweza. Inaonekana kwamba mabadiliko ya Simba Sports Club yaliwaelekeza bodi ya ligi kwamba sisi hatuwezi kufanya hiki pasipo nyinyi kufanya hiki, na bodi ya ligi wakaweza kutii. Sasa Yanga wasipopeleka timu, tunasubiri kuona kwamba bodi ya ligi wataweza kuwalima alama au na wenyewe pia wataweza kuahirisha hiyo mechi. So haya yote tutakuja kuyaona kwenye tarehe 15 na tutakuja kujua mbivu na mbichi za hiyo mechi kwenye tarehe 15.
Halo, habari?
Hello, nzuri.
Nawasiliana na Brothers Academy.
Ndiyo, tafadhali, karibu nikuhudumie.
Mimi nimefeli kidato cha nne na nimewasikia Brothers kwa muda mrefu. Je, waweza nisaidia?
Ndiyo.
Sisi ni Brothers Academy, wale mabingwa wa kufaulisha waliofeli kidato cha nne na cha sita, QT, A-level kwa mwaka mmoja. Kozi za lugha tunatoa.
Hostel zipo, tupo Dar es Salaam, karibuni nyote.